Msijisifu kwa akili zenu enyi wanadamu, kwa kuwa hivyo mlivyo navyo vimetoka kwa Mungu Baba. Msijisifu kwa akili zenu enyi wanadamu, kwa kuwa hivyo mlivyo navyo vimetoka kwa Mungu Baba. Ni yeye pekee ndiye awezaye kumpa mwanadamu vitu vyote alivyoomba kwa imani na kumpa baraka tele maishani mwake. Ni yeye pekee ndiye awezaye kumpa mwanadamu vitu vyote alivyoomba kwa imani na kumpa baraka tele maishani mwake.
Mlipopatwa na shida, mlimlilia Bwana Mungu wenu, naye akawalipa mara mbili yake, ndipo akazibariki kazi za mikono yenu.
Msijisifu kwa akili zenu enyi wanadamu, kwa kuwa hivyo mlivyo navyo vimetoka kwa Mungu Baba. Msijisifu kwa akili zenu enyi wanadamu, kwa kuwa hivyo mlivyo navyo vimetoka kwa Mungu Baba. Ni yeye pekee ndiye awezaye kumpa mwanadamu vitu vyote alivyoomba kwa imani na kumpa baraka tele maishani mwake. Ni yeye pekee ndiye awezaye kumpa mwanadamu vitu vyote alivyoomba kwa imani na kumpa baraka tele maishani mwake.
Kwa nini mnajisifu kwa kazi yake Bwana mbele za wanadamu? Mnajitapa na kusifu akili zenu, mmezisahau neema zake Bwana.
Msijisifu kwa akili zenu enyi wanadamu, kwa kuwa hivyo mlivyo navyo vimetoka kwa Mungu Baba. Msijisifu kwa akili zenu enyi wanadamu, kwa kuwa hivyo mlivyo navyo vimetoka kwa Mungu Baba. Ni yeye pekee ndiye awezaye kumpa mwanadamu vitu vyote alivyoomba kwa imani na kumpa baraka tele maishani mwake. Ni yeye pekee ndiye awezaye kumpa mwanadamu vitu vyote alivyoomba kwa imani na kumpa baraka tele maishani mwake.
Mlipatwa na maradhi, mlimlilia Bwana Mungu wenu, naye akawaponya na maradhi yote, ndipo akaimarisha afya za miili yenu.
Msijisifu kwa akili zenu enyi wanadamu, kwa kuwa hivyo